Roho mbaya Tecno Spark 10 shindwe katika jina la Yesu. Mbulwa Munyao, jina ya hyena. Wengine hata angezaliwa lollipop, watoto wangesha wakula kitambo. Mbulwa Munyao, jina ya hyena, fisi. That guy is a great enemy for Senior Dave. It's even more than Mark. Great. The moment umeona rafiki yako mpendwa anaongea na adui yako, that's a red flag. You should keep away from him. Senior Dave, kuna mtu hapa anaitwa Mbulwa Munyao. Huyo jamaa hakutaki, hakutaki, na akiona nimekuongelelea vizuri anarusanga maneno pale kwa Mark. Nimemuona ana back up Mark, atanaambia Mark, I have encourage. I encourage una advise mtu ambayo amekula pesa ya Illuminati after eating Illuminati's money, tena anataka kuua mwenye hata hakuwa na yeye wakati alikuwa anakula hiyo pesa, anapanga kumuua. Alafu Mark sasa anakuja anajibembeleza, anasema huu mara huu anaongea mambo zingine tu hazieleweki. Mimi ni wacha nikwambie, coming shining or raining, hakuna siku nitakubackup, hakuna siku nitakusupport hadi utoke mali huku uishi kwa kibanda yako wapo, utoke uende kwa Senior Dave na muombe msamaha live on camera kama tunaona, na usiende hapo ukidhani hautafanyiwa check up. Lazima uangaliliwe hadi kwa mkundu yako, tuangalie umebeba nini, tuangalie kila mahali, hadi kwa mkundu yako, hadi kwa hizo macho zako zinakaa hivi. Unaona hii macho yako inakunjana kunjana, inakaa kama macho ya antelope. Antelope. Hizo tunaangalia zote. Hizo tunaangalia zote. Wewe na Mbulwa Munyao, huyo mchawi, huyo mchawi kama Tom Mark Wangole, shetani shindu, bibi ya Tom, bibi ya Ndolo Kulundeng. Shindwe katika jina la Yesu wewe. Ati yao ananipigia simu. Wachana Senior Dave, wachana Senior Dave, wachana Senior Dave ana kelele, wachana Senior Dave. Kwani wewe ndio ulimzaa? Wewe ndio ulimleta kufa, wewe ndio uliingia kwa akili yake aanze kusaidia watu kwa street. Wewe ndio ulimwambia. Wewe Mbulu anakuraresu haina. Na najua wali huko na matako kaka kama matako ya nyani. So mimi nashukuru sana wale wanasimama na Senior Dave, wamesimama na wakina Riaga, wamesimama na Dangulo, wamesimama na Raf, Eric, Senior Director J, Alfoga, Eastern TV, Pastor Show. Nashukuru sana wale wamesimama nao. Continue praying for those guys, please. Continue praying for those guys. Tuwache jealousy, tuwache tu jealousy kando, then we do what is necessary in the right time. Yaani tuwache tu. Hakuna kitu ambayo Dave amemfanyia mtu mbaya. Dave hajambia mtu amtumie pesa. Hata wakati Dave anasema anataka support, anasema lakini mwenye amependa ndiye anatuma. Kama hutaki, tuwache tu. Why talking bad? Kama hutaki kutuma unaacha tu. The same to the hapa kwa subscribers. Wale Mungu anaingia kwa roho yao ndio wana subscribanga. Kama Mungu amekataa kuingia, ndio unaona unaacha. So hii kitu si kitu ya kuforce. Yaani kitu inakujanga. Kila mtu ako na nyota yake. Huwezi kula na nyota ya mtu. We Mbulwa Munyao, jina mbaya, sijui ni kabila gani. Jina mbaya sasa sijaiona jina kama hiyo. Yaani mtu ako na roho mbaya. En gi keth, keth, kethie galagala. Yaani ako na ile ushachinja ng'ombe, Alafu kuna kitu inaitwa uchuri. Nimejua kwa Kijaluo ile kitu kali kali inakaanga kitu wa moyo, inakaa karibu na moyo na sijui ile kitu ikikuwa mix na hiyo na nyama inakuwa kali kali. Yaani kuna roho mbaya. Roho ya python. Yaani ukiona tu Dave ako online, ukiona tu Dave amebarikiwa hivi unasikia kama kukunya, unasikia tu kukunye yani. Unasikia kukunya tu, yani unasikia tu kama you are not comfortable. Wengine wana roho mbaya mzee. Ndio maana Mungu aliumba watu tofauti tofauti. Kama watu wangekuwa wanafanana na mtu anaitwa Mbula Munyao, sijui Tom, sijui Mark Ndolo, watu wangekuwa wanafanana na hao wote. Aki sijui, hata sijui kama watu wangekuwa wanasaidiana hii dunia. Ndio maana Mungu alileta, wameweka wale poor people like Mbula Munyao, very poor, hauna lolote. Someone like Mark. Huh? Depata ungemwacha huko akulwe na nini? Wakati sijui that guy should rewatch that video. Chukueni ile video mtumanie Mark aone mahali penye Dave alimtoa. Hmm? Yaani mtu ako na roho mbaya jamani. Yaani wengine wana roho mbaya tu venye anazegeuka kule matako yake ninamshinda tu. Unajua hii na hii kitu inaitwa fisi hii. For example tuseme fisi imeua fisi mwenzake, imemuuma tu huku kwa matako hivi. Sasa anatembea na hiyo kidonda, anageuka kukula na haizi fika. Anageuka yani fisi ikiwa na kidonda huku kwa matako yake huku, anageuka kukula hivi na fiki, anakasirika mbaya sana. Hiyo ndio ngula mwenyewe. Wait. Tom. We, hey. Wageni na roho mbaya basi. Narudia hii maneno. Yaani mtu ana roho mbaya. Hata Yaani mtu ana roho mbaya hata akikula anataka tu hizo chakula amekula, aikae tu hapo kwa tumbo yake, hataki hata kwenda kukunya. Yaani hata akaenda kukunya naona kama anaharibu tu. Kai. Unajua kuna wengine roho mbaya zaidi bwana. Mtu kama Mbula Munyao ule mbwala sijui Mulwa Munyao huyu. Yaani wale watu wanakaanga kwa mlango. Wanaona kwa jirani akitoa jirani akikuja na kitu kwa nyumba karibu akojoe. Jirani akanunua kitu mpya amekuja nayo kwa nyumba. Yaani anaona kama karibu anatamani aende hisi dunia yake. Yaani Mbula Munyao yaani huyu jamaa I'm very sure hata akienda akikula vizuri ama akashiba, hataki kuenda hata kwa anaona wivu, anakasirika hata kwenda kwa choo, hataki kuenda kutaka kukunya, hataki hizo chakula zikuwe tu hapo kwa tumbo yake azizitoe. Juu alitoa pesa kununua hizo chakula amekula. And then I encourage Mark. Stupid. Shetani jirateng. Satan marateng. Hey. Hyena, I'm addressing you. You hyena, I'm addressing you. Yana hyena. Hyena akikuwa na kidonda huku kwa matako yake. Huku kwa matako yake. Na anajaribu kugeuka kukula hivi. Na lakini haiwezi fikia. Anakasirika sana. Ni wewe.
Yaani Dave amenunua gari, unasikia kama uko jowe. Yaani unasikia tu kama kichwa yako kuna stars ile unaona stars kwa akili yako. Siku moja nitakupata, nitakupiga makofi. We kazi yako ni rahisi. Hmm? Eh. Halalalala. Okay. Endelea. Mbafu, endelea.